Bana, toka Ciara na Diamond Platinum waachie nyimbo yao mpya inayokwenda kwa jina la Low imeweza kupokelewa na ushabiki mkubwa sana ndani na nje ya nchi, kwa maana toka uweze kuuploadiwa mpaka leo ndani katika akaunti yao ya YouTube umeweza kufikisha viewers zaidi ya milioni 2.5 milioni. Hii inamaanisha kwamba umeweza kupokea zaidi ya pesa za Kitanzania ni milioni 50. Kwa hiyo inaonyesha ni maingizo makubwa na mapokezi makubwa ya huu wimbo ndani ya hizi siku 4 ambazo umeweza kutrendi. Hii ni achana na platform zingine ambazo zina brand na kuuza huu wimbo. Hii ni kwa YouTube peke yake. Unaona kwamba kwa picha la haraka haraka ni kwamba wimbo ambao umeweza kupokelewa vizuri kitaani na duniani pia. Lakini wengi wamekuwa wakiubeza huu wimbo kwa maana ya hasa msanii kama Diamond Platinum kuweza kufanya collab na Ciara. Wanaamini kwamba ni kwa sababu Ciara ameshuka kimziki, hivyo sio kama ana brand kubwa kama ilivyokuwa zamani, ndio sababu imekuwa rahisi zaidi kwa Diamond Platinum kuweza kupata nafasi ya kufanya naye wimbo. Hiyo inamaanisha kwamba bado wanapinga uwezo wa Diamond Platinum kuweza kufanya mziki wa kimataifa, kukua kimziki wa kimataifa. Hiyo ndio tafsiri ya watu wengi, au hayo ni maneno ya mkosaji au ni uhalisia, hatujui, kwa sababu kila mmoja huwa ana maoni yake. Lakini moja kwa moja huu wimbo umekuwa ni mzuri, unasikika, una vibe, unachezeka, na hata umekuja na historia mpya kama unaufifisha wimbo wa Power hivi, kwa maana huu wimbo una trend sana sasa hivi, unasikia ukipigwa kwenye pabu, mtaani, kote kote unasikia ukipigwa huu wimbo, kwa kimaanisha kwamba unaanza kuififisha ule wimbo wa Power mdogo mdogo. Ukumbuka Mondi kwenye post yake moja kipindi anajibizana na Mbosso katika ule wimbo wake wa Power, alisema ukitaka kushindana na mtu jiandae kupoteza kila kitu. Kwa hiyo je, hiyo kauli ndio inatimiza sasa hivi? Hatujui, na alimaanisha ni Mbosso au mwingine, basi hilo ni vita la wao. Lakini wengine wanadai kwamba Mondi anaokota okota mastaa waliotamba kipindi hicho ambao kwa sasa hivi hawana jina. Lengo ni kuweza kujitengenezea CV tu, lakini kwamba bado hana level ya kimataifa. Wewe unaonaje kuhusiana na hilo? Basi unaweza kutujuza pamoja na jinsi ambavyo umeupokea wimbo wa Low, umeupokeaje? Tujuze katika sehemu ya komenti. Usisahau kubonyeza kitufe cha subscribe kisha alama ya kengele ili upate update za mwendelezo wa wimbo huu na stori zingine kibao kuhusiana na performance za wimbo huu.